Na ameenda kibarua, ameenda ushirika, ameenda huduma. Nimempea nafasi akemee pepo ama aombee mtu. Zile pepo lazima zitaenda. Na hata kama zitaenda zingine asiaminiki haraka zinaenda. Haleluya! Kwa hivyo lazima sitafutana na mwenye aliifukuza. Inapomtafuta yeye kuna uwezekano isimuone, pengine ni mtumishi na amesimama vyema. Sinapokosa kumuona sinatakaka kwa hiyo boma. Mtu hajasimama vizuri, hajakombolewa na mtu ako na mazao kadha wa kadha ya kimwili ama matunda ya kimwili. Bwana asifiwe. Sasa hiyo maroho huaga inaenda, inakuwa hewani, inakuwaga hewani na inatafuta kwa hiyo boma, ni wapi nitaradi, ni wapi nitaradi, niue boma, nileta separation, nileta divorce. Haleluya. Inakujaga inaradi kwa mwenye ambayo inaona iko na legal ground na mtu ambaye ako na tumatabia tunapendwa na shetani. Anapoingia hapo ndani, hiyo roho inamwambia kasirika. Yaani naye kama wewe mtu akikasirika na akwambia umetoka wapi maraya hii? Kama naye uko na uwezo wa kusema nilikuwa umaraya, wewe ndio ulikuwa umaraya. Ukijibu hivyo sasa roho inajuaga hii boma nimemaliza. Haleluya. Bwana asifiwe. Inafurahiaga hii roho. Sisi ambao ni watu wa Mungu na tusipojihadhari, hii ni shida kubwa. Ni lazima ukua kwa nyumba uwe muombaji wa jiro. Ni sababu kupitia mpaka watoto Kaini huaga anapitia huko. Watoto, pesa. Yaani pesa kama mzee hajakupa ngoja ishinde hapo. Kama hajakupa. Bwana asifiwe. Unaweza tumia lakini tumia na hekima na kuuliza, mwambie nilitumia na nimebakiza hizi. Kuna roho inaweza ingia mzee akwambie wewe ninakupeaga pesa, huwezi jipanga na utigire magana maigana matatũ kana matano, ndũngĩhota gwĩbanga na ndwĩciragia ndũrĩ haki. Ĩ nayo okorwo ndũrĩ na hakiri njega cia kwa Ngai ũgwĩka atĩa? Kama sio mtulivu na mnyenyekevu utasema namna gani? Wewe ni ũtarĩ hakiri mũthuri ũyũ na ndwĩciragia. Nie umeniambia sina hakiri. Mimi. Hey, dakika ya mwisho. Hey, unasikia hiyo boma hata girasi hakuna. Girasi imeisha, sahani zimeisha. Why? Ni sababu Kaini unapofurahisha Mungu lazima ujihadhari Kaini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata kuna wamama ambao haswa, na hii inaongea ndio muelewe wa mama. Otherwise mtasubuka na boma zitasubuka. Usimuona Kenya watu wenye wanauana. Silisikia mama ameua watoto watatu. Huku sikia Kenya kuuana kumekuwa kama wimbo. Yaani mtu anaua Kenya kumefika sijui level gani, mtu anaua na anapewa bero. Sijui wanapewa ya duniani watapewa sababu iko na ni pesa inatolewa, lakini akipewa duniani ya mbinguni amepewa. Bwana asifiwe. Siku hizi watu wanauana na kuuana. Nilikuwa naambia bibi yangu asubuhi tukiongea tu Pastor Rose, nikamwambia roho ya kuuana haiwa Mungu mtu hawezi amua kuua asubuhi. Hapana. Huyu ni mtu ambaye ako na ukaini. Ukaini kwa kosa kufanya deliverance, akosa kujiachilia Mungu, na wale watu huwa wengine wanaanzaga kusema wataua kitambo sana. Ama ni kama mtu anajinyonga. Mtu anajinyonga, si hata anakutaka mtu mmoja wa boma na anamwambia mama imam, unajua hatukuli sapa ingine na wewe. Wewe unashindwa nini unaambiwa? Finally anakuambia ni ndio na angetura mami. Ndaigua kunywa dawa. Mtu yote amejinyonga ama akakunywa dawa haezi kunywa ama kujinyonga kabla hajasema. Haleluya. Hiyo roho huanza mbali. Na roho ya Kaini sasa inapokuwa kwa boma yako, ukose kuelewa iko pande gani, uombe itoke na iende, unakuta boma zinasambaratika mara moja. Maisha ya wengine haribi. Unakuta mtu amerushiwa roho, imekuwa ndani yake ya kukasirika, kung'urika kama Kaini. Haleluya. Na kujishika hapa. Kwanza ukiona wewe ukiwa mama na uko Emmanuel, unakasirika mpaka unafika mahali kwa kujishika hivi, wewe unafaa hata sahi kabla toke hapa ufanywe deliverance. Siku moja utafanya mambo ishangazi. We hujaisikia mama na kanisani hata kwetu ama kwa kanisa ingine anasema anakasirishwa na watoto na anawaambia wewe ndiko kuraga we. Ni wewe waigua we. Hamjaisikia hiyo mambo? Leo wewe kukiuraga. Kwani unaona kama hata ua? Nithe wone ndukunjira ringi.
Mimi nitaua. Gai. Ajeri. Hiyo mambo hujasikia maishani? Mtu akuwa hauagi mara moja na siku ya kwanza, anaanzaga pole pole. Hata mzee wa kuduga mwingine na kisu aduge mama, anaanzaga mbali sana. Ananoaga kisu na anaambiaga mama, wathi uguo anashika hivi. Ukienda venye unaenda giki na akaiga harĩa igũrũ shelf-inĩ. Anaekaga pale juu. Yaani wewe unaona kama hataua. Ukikosa deliverance ya kutosha na Mungu aitwe, finally unakuta ile roho imereact. Haleluya. Ni kama nyinyi wa mama ambao ni wa roho, mjue bibi zenu nyinyi ni manabii, angalia na yale mambo yote mnaongeaga inatimiaga. Let me tell you another thing nikimalizia. Wewe ambao unajua kuitana jiga, ng'ombe, pusi, hizo mambo yote, hiyo maneno yote inakuwaga hapa hewa. Wasera, wafurora, wakati umeita mtoto wako jiga, hiyo neno linazungukaga hapa, linangojeaga litaradi wapi? Jina mwizi linakuwaga hapa hewani. Mujinga, kondoo, mbuzi, ng'ombe. Rurietagĩrĩra rĩrĩ, o mũndũ kũrĩnyita arĩikie kwĩ mũndũ. Wakati umeita mtoto wako ng'ombe, hiyo neno linakuwaga hapa. Eish! Jinga, eish! Bwana Yesu asifiwe. Muulize hiyo neighbor amekuwa akibehave namna gani? Hata wazee wenu si mnaongeaga kwa njia wakati mwingine. Wamama watatu mahali kama hawajaokoka vizuri, nakutaka wameanza kuongea mambo ya wazee wao. We, sikiliza. Anaambia wale mama wengine, unajua mzee wangu hata vivyo mnamuonaka kwa barabara, na ni mtubu wega. Ni mama, ni mzee ambao anaonekana ni mwema, ni mzuri. Lakini mama yake, bibi yake anaenda kwa wakitoka chama. Unaona huyo bibi bwana yangu hivyo mnaonaga akiwa msimati kwa barabara. Huyo mzee hakunaga, hanaga akili. Sasa sababu umesema hanaga akili na wewe ni mnabii, sisi meng'oka ndani yake tayari. Ndakoragwo nacio, onokorwo nĩ imara cio ikehe. Eni, niliolewa na mboga ya mtu mara moja. Iko cabbage ya muthuri ona wamiona. Na hata pengine msemagi na mwili, mnasemaga na roho. Hiyo mambo inatimia, unaua. Wengine wa kiroho hata huwa na mwili, lakini wanauaga spiritually. Haleluya. Ni kama bibi yangu nilikuwa namwambia, huyu bibi yangu tu, ngoja tu nimtumie leo. Kijana yangu alishika mwavuli juzi, mwavuli. Na akavuja vuja mwavuli, akaharibu. Na hata sio tu mwavuli, kuna kitu kingine ameharibu. Unaona kale katochi ka 50. 50 anaharibu, alafu akamkuta anatengeneza. Bibi yangu nataka nikuambie, sio lazima watoto wako wawe walimu. Sio lazima wawe madaktari wote. Hapa kuna wanajeshi. Haleluya. Unajua wa China na kule nchi zingine, kwa nini wako mbele? Unajua wakikuta katoto, kitoto kijana kama hiki, watoto unaona vijana niko tuko na wao. Au kuna tusuruali unafaa kuwanunulia tu 30 bob na 50, tu maturusa fulani. Sababu hiyo kijana anaweza toka shule, abadilishe nguo, aende hapo kwa barabara, aketi chini na aanze kutengeneza barabara na matako. Na akifanya ukiuma thukuru ukore he bara yanjĩtie gate-inĩ haku. Na aturie na thutha, aliketi chini akatengeneza hiyo barabara. Na sasa hiyo kumenyesha na hukua. Kama sasa kunyesha kuwa hapa, wewe ukute matope kwenu. Ukute kijana yako alikuwa githondekete bara. Kimetengeneza barabara iko na gurai. Wewe unapofika nyumbani, wewe unaona ujinga, mtoto alikuwa anafanya wana. Na saa hiyo ni mtoto wa grade 1. Mtoto wa grade 1 hapa ama whatever, hiyo baby class sijui whatever. Hao watu kama hao unamwambia unafanya kama mtoto, sio mtoto. Wewe na ukurure uguo wewe. Wewe unafaa kujua huyu mtoto ukiona akitengeneza barabara hivi akiguruma guruma kama gari, huyu ni engineer na anafaa kuangaliwa. Yaani kama mimi kuna wakati nimenyeshewa sana, hiyo mwavuli imeharibiwa na nimekuwa nikiambia bibi yangu hiyo tunauda na yeye. Nataka tuude na yeye. Hata katochi nimwambie nitamnunulia ingine na nitanunua tuwili tuharibu moja tuude ingine. Nataka tuude na yeye. Wajeri, tuko tuthio mara tuhujagia. Hatutazaa wachungaji si zote. Watu wote sio wachungaji, kuna walimu, kuna wanajeshi, kuna whoever. Haleluya. Mwingine unamkuta akioza vyombo, Hajaosha. Unajua unaweza osha vyombo uoshe na omo. Mimi kwetu kuna wakati niliosha na omo nikiwa mdogo. Na sikukamua vizuri. Imagine omo na umewekewa sukuma, sahani inanuka omo na ni sukuma unakula. Angalia. Uwe wakimule. Kama mama angenichapanisa hapo. Niende anionyeshe kuosha vyombo ni hivi na hii. Kaini alikasirika akafanya mambo mabaya. Haleluya. Tena choke mmenyerera marakara. Na haswa ukikasirika wachana kuitana maneno hiyo. Angalia mboga, mbuzi, kondoo. Kwani niliolewa na chodo ya mtu? Mzee wako atakuwa hivyo. Angalia na utambeba ushangae. Bwana asifiwe. Tuliambiwa ulimi uko na nguvu wa kulaani na kubariki. Lazima uwe mtu wa kubariki. Mtu mwingine si ati akikasirika na unakasirika, hapana. Lazima ustahimili mambo na uchunge ulimi wako ni spiritual na unaweza tamka baraka ama laana. Haleluya. Hebu uliza your neighbor amekuwa akiongeaje kwake maishani. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama kuna maneno umetaja negative, nataka uitamuke positive leo. Kama umekuwa ukiita watoto wako wajinga, mbuzi, ng'ombe, uambie hata mzee kuna maneno umemuitaita wakati hana pesa na roho yako. Hiyo maneno withdraw leo jioni. Hebu simama juu mahali uko. Haleluya. Ini. Pengine kuna mtu umeambia na hapo, ona ndio hataidhika we. Lazima utamuke na useme hata saidi. Haleluya. Eni kama kuna maneno unajua umeongea kinyume na maisha yako, kinyume na watoto, mambo kama hayo, itamuke opposite leo. Kama ulitamuka negative mambo mabaya, utamuke positive mambo yote ibadili. Haleluya. Ndio watoto wetu wawe na maisha mema, maisha yetu ziwe za baraka. Haleluya. Imagine ukisema na roho ama useme na hapo mzee wako ni bure kabisa. Bure kuna wakati italeta uga. Eh? Bure kuna wakati italeta school fees. Hapana, lazima tujihadhari. Enda mbele ya Mwenyezi Mungu, nataka dakika 2 tu utamuke hiyo maneno umeisema, uitamuke positively. Haleluya. Ubariki. Na nimesema mpaka watoto we. Kuna watoto ambao tuko na wao. Lazima tuombe mpaka hawa wadogo na tuwashikie na njia zote na Mungu atatubariki sana. We, tamuka hiyo maneno, tamuka maneno na utabarikiwa. Tamuka positive words my friend. Tamuka positive words. Maneno ingine tunatamkaga inauaga. Maneno ingine ni ya shida. Maneno ingine inaweza fanya boma iwe na mashida na mambo mabaya. Haleluya. Unaweza sema mazuri ya mzee wako arudi mara moja, ya bibi yako arekebike mara moja. Haleluya. Ongea hiyo maneno, ongea ndani ya roho yako, ongea na mdomo.